Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa tupo stesheni. Jina langu mimi naitwa Dickson George na mbele yetu ni mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale yote ambayo yanahusu michezo. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama, kwema?
Salama, habari za weekend?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwenye ulimwengu wa kimichezo tumeshuhudia michezo mikubwa ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao wakiwa ni washindani wa karibu kabisa na wote wamefanikiwa kushinda michezo hiyo. Lakini tuende kwa Young Africans. Young Africans amepata ushindi, lakini wanasema amepiga bomu mochwali na ameshinda, lakini uchezaji wa Young Africans sio mzuri wa kuvutia.
Kwanza katika mashindano yoyote kinachotakiwa ni kushinda. Mkishashinda sasa ndo mnaenda kuangalia, mnaenda kufanya analysis ya mechi yenyewe, kwamba hauwezi ukafanya analysis ya mechi wakati haujaicheza. Lazima ukaicheze, ukisharudi ndo unakuja kuijadili. Kwa hiyo ina maana kama nyinyi mmeona kwamba Yanga hajacheza vizuri, basi walimu au wataalamu ambao wako nao watakuwa wameona mara mbili zaidi ya nyinyi. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo swala la kucheza vizuri au kucheza vibaya kweli wote tumeliona, wapenda mchezo wote tumeliona. Lakini sasa hao wataalamu wao walionao, kuanzia kocha wao, mwalimu wao wa viungo na wengine wasoma video na nini, nao lazima watakuwa wameliona. Kwa hiyo kama watakuwa wameliona kama sisi, lazima watalifanyia kazi. Kama watakuwa hawajaliona, basi Yanga bado ina kazi. Kwa ukweli ni kwamba Yanga jana haikucheza vizuri ukilinganisha na mashindano tunayoenda kucheza. Lakini mimi naona tatizo kubwa la Yanga sio mwalimu sasa hivi. Sasa hivi hata Folz yule nafikiri kuna kitu ambacho kilikuwa hakijakamilika kikawa kinamletea matatizo yeye. Mimi nafikiri kwa Yanga ya sasa hivi fitness level iko low, iko chini. Kwa hiyo wadili kwanza na utimamu wa mwili, kwa sababu jana nimehesabu pasi kama tatu mtu anapewa anashindwa kuupata mpira. Manake kama umeshindwa kuupata mpira, manake hata aliyetoa pasi manake itahesabika amecheza vibaya, kwa sababu ile pasi haikuzaa matunda. Lakini kama fitness ingekuwa nzuri, lazima ukipewa pasi lazima mpira utaupata. Na ukiangalia jana wachezaji wengi walikuwa wanatolewa kwenye njia na mchezaji mdogo tu, kwa sababu siamini kama KMC wanaweza kuwa na fitness coach mzuri kuliko Yanga. Siwezi kuelewa utaalamu wao na simpuuzi wa KMC, simdharau kwa sababu kwanza simjui, ila nasemea tu kwa timu kubwa kama Yanga haiwezi kuwa na fitness coach wa kubahatisha. Lazima iwe na fitness coach wa kuweza kuwajenga kwa muda wote, kwa sababu muda wote Yanga mechi zake ni fainali. Lazima wacheze kwa utimamu wa mwili mkubwa. Jana ni kuhesabia watu waliodondoka bila mpira. Max Nzengeli amedondoka mara mbili bila mpira. Kuna watu wamepewa pasi karibu mara tatu mara nne, pasi inapita yeye kasimama. Maana yake ni kwamba fitness, utimamu wa mwili unapokuwa hauko sawa, makosa kama yale yatatokea. Na nafikiri lile lilijionyesha kwenye mechi ya Strikers ya Malawi. Tulicheza vizuri sana dakika 45 za mwanzo. Dakika 45 za mwisho tulicheza kwa kuelemewa sana na wale vijana. Maana yake ni kwamba timu kama iko fit, lazima mtaenda dakika 90 katika mwendo ule ule. Sasa mimi niko tofauti kidogo na wenzangu kwamba Yanga kucheza vizuri ni kwa sababu ya utimamu wa mwili. Kwa sababu angalia hata zile penetration wanavyopitishiana. Angalia hata lile goli lilivyotafutwa limepita mbele za watu. Maana yake ni kwamba uwezo wa kuchezea mpira na kupeana pasi nzuri za maana upo, lakini sasa zinakosa mantiki pale ambapo unapewa pasi nzuri halafu inakuharibikia. Inapokuharibikia maana yake kuna mawili: kushindwa kuupata vizuri au kuugombania. Kwa sababu ili uwe fiti lazima ugombanie mpira 100% wewe umiliki. Kama huwezi kuumiliki, kila ukiupata mpira mawili, wewe utaumia au mtu atauchukua mpira au utashindwa kumtoa kwenye leli ambayo wewe mpira ungeupata. Kwa hiyo nafikiri Yanga wajikite sana katika mapumziko ya break haya kwenye level ya fitness ya mwili, utimamu wa mwili. Ombi langu mimi ni hilo.
Sawa mchungaji, lakini tulishuhudia kama Strikers, tukimwongelea Boyeli Yeye ameweka magoli mawili kambani. Kuna mabadiliko ya Boyeli ambayo umeyatazama?
Mabadiliko ya Boyeli ni yale yale tu, kwa sababu hakuna kusema kwamba labda kuna juhudi binafsi alizozifanya. Ni kwamba yani lile jingine kataka kutoka kashikwa ndani ya 18, maana yake ni kwamba lazima iwe penalty. Kwa kaenda kupiga penalty limekuwa goli. Hii ya pili ikaenda kakutana na watu ndani ya 18 kapiga kafunga. Kwa hiyo hata kama kafunga magoli mawili, lakini kwangu mimi kumpima kwamba anaweza kufight akatupatia magoli kwa jana siwezi kuiweka. Nimesifu kwa sababu kaifungia timu yangu na nimefurahi, lakini kwa upambanaji ule wa pale mbele bado anahitaji apate muda sana wa kuweza kufanyia mazoezi kila ambacho anaenda kukitafuta. Ukumbuke tunaenda kwenye mashindano makubwa. Tunaenda kwenye mashindano sio ya kuomba Mungu. Tunaenda kwenye mashindano yanayohitaji jitihada, kudra na kila kitu. Mungu anakusaidia wewe pale unapokuwa na wewe unajisaidia. Kwa sababu mchezo wa mpira unahitaji utimamu wa mwili. Omba Mungu unavyoweza, kama hauko timamu ya mwili utafungwa tu. Na hizi timu tunazoenda kucheza nazo zina kila wataalamu. Zinaweza kukusoma zikakugundua udhaifu wako uko wapi. Zinaweza zikakusoma zikakuelewa wewe wachezeje. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye mechi ambazo utaalamu ndo umeshika nafasi yake. Yeah.
Mchungaji, unazungumzia sana kwenye eneo la fitness, utimamu wa mwili. Tukumbuke hapo awali alikuwepo aliyokuwa anaongoza kwenye fitness, kwenye eneo la fitness kwa upande wa Young Africans, tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Manuel, jina lake maarufu lilikuwa ni hilo. Tangu aondoke kwenye eneo hilo, unaona kama Young Africans imekuwa ikilegalega?
Alivyoondoka Manywele alikuja jamaa mmoja kutoka Morocco, RS Berkane. Baadaye sija alitoka akaja mwingine. Kwa hiyo walimu wa fitness ni kama makocha tu wa uwanjani, mbinu wanazidiana, mbinu wanatofautiana. Kwa hiyo toka ametoka Manywele akatoka yule jamaa wa Morocco, kiukweli Yanga wanayumba sana. Angalia hata alipokuwepo Manywele, zile injuries za kila mara zilikuwa hakuna. Injuries zilikuwa za nadra. Kweli mpira wa mchezo wa miguu ni wa kugongana, kwa sababu miguu sio vyuma. Miguu ni miguu yetu hii kama ya kawaida tu, mtu wa kawaida, lakini wao wanachoongezea ni yale mazoezi. Ndio maana anaweza akaanguka, akaroli, akaamka, akaendelea kukimbia. Wewe ambao huna mazoezi huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nasema coach wa fitness sio huyo Manywele tu, wala sio huyo Morini sijui aliyekuwa toka Berkane. Wapo wengi. Kwa hiyo uongozi siwaagizi wala siwaambii. Walione nao hili kama ni tatizo. Bila kurekebisha hiyo utimamu wa mwili wataendelea kubadilisha makocha, kwa sababu coach yeye anaelekeza tactics, mbinu, lakini fitness yeye hahusiki. Na ndio maana makocha wengi huwa wanawalalamikia walimu wa viungo kwamba timu inacheza chini ya kiwango, ongeza mazoezi ya viungo. Sio yeye. Yeye anadili na dakika za uwanjani mle, yani zile mbinu za uwanjani, sio kugangamala. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga walione hilo ili tuweze kwenda kwenye mashindano makubwa tulikuwa tumetimia kweli kweli.
Vipi kwa upande wa Prince Dube, namna anavyo struggle kwenye eneo la kiwanja?
A struggle nani, Dube sio mgeni. Ustruggle wa Dube hakuna asiyeujua. Kinachomhukumu Dube ni kule mpira kuweka tu kambani. Lakini Dube sio mzembe. Dube anakaba, Dube anarudia mipira, Dube anatimiza majukumu yake yote aliyokabidhiwa. Lakini shida sasa linapokosekana yeye kutumbukiza golini na kazi yake akasajiliwa kwa ajili ya hilo, hapo watu sasa ndo wanapoingiwa na mashaka. Lakini Dube hajawahi kucheza, yani ikaonekana kwamba wenzake anawaumiza. Anarudi, anakaba, anasafa mbele kule, mipira kila kipa akipata anahakikisha amemsogelea ili hata kama sio kupoteza muda au kumpa pressure. Kwa hiyo yote hayo Dube anayafanya. Kinachomhukumu ni kuweka mpira tu kwenye neti basi. Yeah.
Vipi kwa upande wa wachezaji ambao wamesajiliwa hasa wa nje, kwa upande wa Young Africans? Watu wengi wanapiga kelele kwamba bado hatujapata kile ambacho tulikuwa tunatarajia. Kwa upande wako mchungaji, iko vipi?
Sio mimi tu, na wote si tuko hapa tunaona. Barakonte ana mechi karibu ya 6 toka tumeanza ligi, anaingia kipindi cha pili tena dakika za mwisho. Sasa yule tulimsajili ili kuja kuimarisha timu, anaingia dakika hizo.
Maana yake ni kwamba msaada wake ni mdogo. Kuna huyu Kouma, sijajua kama ni majeruhi au vipi, lakini naye hajacheza kwa 100% kama mchezaji aliyekuja kuongeza nguvu kwenye timu. Anayecheza kwa 100% ni huyu Dumbia. Na Dumbia sio 100 kwa sababu hamalizi dakika 90. Anafanywa sabu. Kufanywa sabu kwa mchezaji wala sio kushuka kiwango au sio kiwango, ni mbinu za mwalimu. Kwa hiyo wale wengine waliosajiliwa kwa kweli hawajaweza kuisaidia timu kwa sababu sijaona mchango wao mkubwa. Mimi naweza nikasema hivyo.
Bado hujaona mchango wao.
Sijaona mchango wao mkubwa.
Vipi kwa eneo la coach ulivyomtazama katika hii michezo ambayo amepata nafasi ya kukaa kwenye benchi la ufundi la Young Africans?
Ndio nakwambia kumpima kochi inakuwa ni ngumu kwa sababu tatizo linavyoonyesha sio la kwake. Kwanza hebu waimarike fitness ili tuweze kujua mbinu anazozifundisha wanazitekeleza, kwa sababu unaweza ukawa na mbinu nzuri wakashindwa kuzitekeleza kwa sababu ya utimamu wa mwili, wakawahi kuchoka au wasifanye kwa 100% wale yale unayowaagiza, kwa sababu kuna kitu kinaitwa total football. Total football, mnaenda wote mnarudi wote, mnaenda wote mnarudi wote. Hiyo ndio total football. Lakini kama total football huna mazoezi, hauwezi kuicheza kwa sababu ile unatakiwa uwe fiti kweli kweli. Sasa mimi kwa jinsi ninavyoona Yanga level yake ya fit, ya utimamu wa mwili iko chini. Lazima tuseme mimi ni Yanga na lazima tupeane hizi tahadhari mapema, kwa sababu huko tunakoenda ni kwenye mashindano makubwa. Tusije kulaumiana kwa sababu tuliogopa kuambiana ukweli alafu baadaye tukaanza kulaumiana. Mimi nawajua wana Yanga, timu yao ikifanya vibaya tu hawamuelewi mtu. Yaani hawamjui mtu yoyote. Kwa hiyo tusifikie kule, tuyaone haya kwenye FIFA break ili tuweze kuyarekebisha. Pamoja na kuwa kuna wachezaji wengine sijui wataenda taifa, lakini hao watakaobaki basi waendane na kasi ya mashindano ambayo yako mbele yenu.
Kwa kumalizia tu mchungaji, kuna utofauti gani ya michezo ambayo imechezwa weekend hii ukiangalia ya mshindani wako wa karibu na wewe Young Africans? Kuna utofauti gani kati ya hiyo michezo?
Sasa kulinganisha inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi ya ile ya upande wa pili sijaiangalia. Kwa hiyo na ili uweze kufanya comparison vizuri kiutaalamu, lazima uweze kuonyesha kote madhaifu ya huku, ukali wa huku. Sasa nitakuwa siwatendei fadhila Simba au siwatendei Yanga kwa sababu ningeona ndo ningeweza kulinganisha. Siwezi kusema kwa chuki kwa sababu eti siwapendi niseme maneno ya ambayo hayapo. Mimi nasema kila ambacho nilichokiona ili niweze kutoa analysis ya ukweli ya kuendana na comparison ya mchezaji kwa mchezaji au timu kwa timu.
Shukrani sana mchungaji kwa maoni yako.
Kuna moja nataka niombe wanayanga wenzangu. Bwana, jana nimeona Boeli anapewa maokoto. Ni kitu kizuri sana ambacho ni timu chache sana zinazofanya. Ni sisi watumishi tuwezi kutoka kanisani bila kutoa sadaka. Kwa hiyo na Yanga wanavyofanya hawawezi kutoka KMC bila kumkirimu mchezaji wao. Basi naomba wanayanga wenzangu, my friends wakina Godi Yanga, kina Nasoro hawa, kina dada Eliza, sijui yule dada yule, wana nguvu kwenye klabu ya kushawishi watu. Siku moja wakicheza Diarra naye tumpe jamani. Diarra anatuokoa mechi nyingi sana. Kwa nini sisi Diarra tunamwacha? Kama ni utamaduni wetu kuwapa wachezaji, na Diarra naye tumfikirie, kwa sababu yeye hatafunga goli litufurahishe, lakini anayoyaokoa yasituumize. Kwa nini hatumpi kipaumbele? Kwa hiyo na sisi kama hatufungwi tukaumia, wale tunaowapa pesa kwa ajili ya kutufunga tukafurahi, basi nao wapewe, na ni Diarra naye apewe.
Ombi lako ni kwa Diarra.
Ombi langu Diarra na afikiriwe, akumbukwe.
Kumbukwe.
Na mimi nitakuwepo siku ile wakitangaza, nitakuwepo, nitampa.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante sana.